Ni Novemba 15 ya mwaka 2018, siku njema kabisa ya Alhamis, na ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa. Nakukaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti kutoka studio za Daily News Digital. Jina langu ni Janet Mesomapya. Karibu sana. Kila asubuhi tunapata fursa ya kuzifahamu habari ambazo zimetokea kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Dailynews. Na leo kabla ya kuanza kukujulisha habari hizi, ni kutajia msamiati wetu wa leo ambao ni neno kotingo. Maana ya neno kotingo ni hali ya mti kupinda katika sehemu ya juu. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza moja kwa moja na gazeti la Dailynews. Limesheheni habari mbalimbali, na kwenye ukurasa wa mbele habari kubwa ni hatimaye jeshi la wananchi wa Tanzania limeanza kupeleka magari yake kwenye maeneo yanayozalisha korosho ili kuanza taratibu za kusafirisha korosho hizo kwenda kwenye maghala. Hiyo ni kufuatia agizo la Rais Magufuli hivi karibuni. Lakini pia kwenye habari hiyo hiyo utapata kusoma serikali imesema korosho itakuwa inabanguliwa hapa hapa nchini. Lakini pia bunge limepitisha azimio la kumuunga mkono Rais Magufuli juu ya uamuzi wake juu ya zao la korosho. Hiyo ni habari kubwa kabisa, imesheheni vipengele mbalimbali, unaweza ukaisoma kwenye gazeti la Dailynews la leo. Habari nyingine ni Watanzania wameungana na wenzao duniani siku ya jana kuadhimisha siku ya kisukari duniani. Lakini pia takwimu zinaonyesha kwamba watu 9 kati ya 100 wanaugua ugonjwa huo wa kisukari. Hiyo ni nyingine pia ambayo utaipata kwenye gazeti la Dailynews kwa siku hii ya leo. Wakati habari nyingine ikisema wakati mradi wa reli ya kisasa yani SGR ukiendelea kutekelezwa, vijana takriban 110 ambao ni wahitimu wa vyuo vikuu wamechaguliwa ili kupewa mafunzo ya ndani na nje ya nchi ya namna ya kuendesha mifumo ya treni hiyo. Hiyo ni habari njema pia ambayo utaisoma undani wake kwenye gazeti la Dailynews. Kwenye upande wa habari za michezo pamoja na burudani, Yanga waendelea kuzozana, Tiboroha Kevela wachukua fomu za kumrithi Manji. Ni habari ya michezo kubwa kabisa kwenye ukurasa nyuma wa gazeti la Dailynews. Lakini pia Simba yaanza kuwawinda Mbabane Swallows kucheza mechi ya kirafiki kesho. Ni nyingine pia hiyo imetokea kwenye ukurasa huu wa nyuma. Chama cha golf kuanzisha golf ya walemavu ni nyingine pia utakayoipata kwenye gazeti hili. Na baraza la michezo na JICA kuandaa michuano ya mbio kwa wanawake. Hizo ni baadhi tu ya habari za michezo zilizotokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dailynews. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, wabunge wapitisha azimio kuhusu kumpongeza Rais Magufuli kwa hatua aliyochukua kwa zao la korosho nchini. Ni habari pia ambayo nimeisoma pia kwenye gazeti la Dailynews. Pia kwenye gazeti la HabariLeo utaipata ikiwa ndiyo habari kuu kabisa. Habari nyingine ikiwa ni jeshi la wananchi wa Tanzania yani JWTZ wakabidhiwa rasmi kiwanda cha kubangua korosho Lindi, na limeimarisha ulinzi maghala yote ya korosho Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma. Pia ni kufuatia agizo la Rais Magufuli hivi karibuni. Lakini pia habari nyingine ni waziri mpya wa viwanda atengua wakurugenzi wawili na mmoja kumrejesha wizarani kuhusiana na uzembe wa korosho mkoani Mtwara. Sakata la korosho hilo linaendelea. Utasoma habari hii kwenye gazeti la HabariLeo la leo. Mkurugenzi shirika la reli asema shirika hilo limefanikiwa kuziba mianya ya upotevu wa mapato na hadi sasa linakusanya takriban shilingi milioni 35 ikilinganishwa na milioni 5 iliyokuwa ikikusanywa awali. Ni habari nyingine pia hiyo imetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Kwa upande wa habari za michezo pamoja na burudani, timu ya taifa ya vijana ya chini ya umri wa miaka 23 yaanza vibaya Burundi baada ya kufungwa 2-0. Ni imetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la HabariLeo. Lakini pia Simba imetamba kutumia wachezaji wake waliopo kuiangamiza Big Bullets ya Malawi. Ni nyingine pia ya kuisoma hiyo kwenye gazeti hili. Wakati habari nyingine ambayo ni ya burudani ni koti la Michael Jackson lauzwa shilingi milioni 600.
Pia unaweza ukasoma habari hiyo kwenye gazeti la Habarileo. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo utazipata kwenye magazeti haya mawili, Habarileo pamoja na Dailynews. Kuna habari nyingi nyingi sana ndani ya kurasa za magazeti haya, lakini pia unaweza ukaendelea kuhabarika kwa kupita kwenye tovuti zetu za Habarileo pamoja na Dailynews na kusubscribe na kukaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital, ambapo unapata habari mbalimbali za nje na ndani ya nchi kwa saa 24. Lakini usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.